Yo yo, e bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Kirigo 24, mwamba magharibi, mwisho wa leli, lakini pia unaweza kuzama Instagram kanifollow kama presenter_Krigo24, lakini pia zama YouTube andika Ngoko TV, usisahau tu kutusubscribe kwa sababu ndo unaanza kupata update zote ambazo zinapitia ndani ya Ngoko TV, au sio? Unyama wote kama hapa hivi, ukihitaji kupendeza kama kijana, au sio? Unaweza kufika pale Top in Town Classic Wear, lakini pia unaweza kuwapigia kupitia 06 59 59 22 22, afu kaenda kung'aa, ukaenda kupendeza. Unyama ni mwingi sana. E bwana, leo niko hapa kwenye vibe moja hivi na napiga story na wanangu ambao bana ni waandaji wa ile Kings Kiba Fans, na tunapiga nao story ili uweze kujua kwa msimu huu hapa hivi wameiandaa kwa ukubwa gani, au sio? Na hapa nipo na CEO mwenyewe, au sio? Bwana, mambo ni aje?
Shwari.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Hebu tupe unyama kwanza, siku yenyewe hiyo itakuwaje kwanza?
Bana, kama wana Kings Kiba Fans Party tumejipanga kwa mambo mengi. Alafu Kings Kiba Fans ya mwaka huu sio kama ya mwaka jana.
Ndio.
Jana tutarajie mambo makubwa kuliko gharama waliotoa.
Naona umekuja na kikosi kazi hapa, kuna wana kama watatu ambao umeongezana nao hapa. Tunaweza tukawafahamu kidogo labda kwa majina, lakini pia na nafasi zao ndani ya Kings Kiba Fans.
Hiyo haina shida kwa sababu wana wanapoamua kusapoti jambo tayari upo nao pamoja. Unapomuona huyu ni Mkorinto, maana aliumia Kings Kiba Fans ya mwaka jana tukumshirikisha kitu chochote kile, lakini leo timu hii tupo naye. Unapomwona pale ni mdogo wangu Willy, Kings Kiba Fans ya mwaka jana tulikuwa naye bega tu bega, na leo hii tupo naye. Unapoona pale ni Mshidi, ni damu yangu, lakini ni Wasafi. Leo hii ameamua kuisupport Kings Kiba Fans Party, kwa hiyo inapendeza zaidi.
Au sio? Bwana, tuanze na Mkorinto mwenyewe ambaye bwana siku kwenye ile Kings Kiba Fans iliyopita akuhudhuria, lakini pia kama mlivyosikia komenti zake alizozitoa bwana, yeye hakuenjoy kwa sababu hakushiriki. Sijui hakualikwa, sijui mwenyewe ndo alikuwa nje na wilaya hii. Bwana, mambo ni aje?
Ni shkopa kabisa.
Mambo good.
Good kabisa.
Bwana, tumesikia komenti zako bana, ulijisikia vibaya sana baada ya kuikosa ile Kings Kiba Fans ya msimu uliopita.
Of course nilipeni kwa sababu nilikuwa na more surprise kwa fans wa Kings. Lakini of course kwa hii time ambayo itakuwa ni tarehe 16 nita happen na nimeandaa surprise sana kubwa zao fans, na tuko inspired sana kwa huu mwaka kwa sababu there's more sponsored wamejitokeza. So kuna vitu vingi sana ambavyo tunataka tuvifocus sisi kama fans. So kwa sasa hivi tuna nguvu, afu kuna kauli moja tunasema together we can. Kwa hiyo hapo mafans kama mafans, yani wasubirie kitu ambacho yani ni cha tofauti sana huu mwaka. Ambacho tumekaa na mimi nimeshare mle idea, kuna vitu ina maana nitaongeza, si unaelewa.
Bwana, mimi kama shabiki au kwa mgeni mwalika ambaye anakuja, labda ategemee kuja kuona nini kwa Mr. Mkorinto?
I say kama nilivyosema awali, there is a different ideas that happen only. Ina maana itakuwa ni event moja ambayo haijawahi kutokea. Itakonga. So yani ambao wanahisi kwamba itakuwa kama mwaka jana, hebu wa happen wajue na watizame nini kitatokea mle ndani.
Nakubali sana mzee wangu. Bwana, pia naongea na kijana mwingine ambaye yuko pembeni yangu hapa. Inakuwaje mzee?
Kama kama mzee sana.
Mzuka. Bwana, ndani ya Kings Kiba Fans wewe ni kama nani au umesimamia kwenye party ipi?
Pati nilosimama mimi kwenye Kiba Fans ni kama waandaaji. Ukitoka CEO kama unavyosema CEO anafuata mimi hapa.
Wewe ndiye mtu ambaye upo bega kwa bega na CEO wa King Kiba Fans, ndio? Labda unaweza ukatudokeza kidogo tu bana, kuna unyama gani ambao mmeuandaa siku yenyewe?
Da unyama tulioandaa aisee brother, sio wa kuelezea. Ni hatari sana. Nadhani wewe mwenyewe utakuwepo utaona unyama tulioandaa. Nadhani pata happen vibaya sana.
Labda sisi kama mashabiki sasa tutegemee kuja kuona nini? Maana King Kiba Fans iliyopita bana ilikuwa na unyama unyama tuliona, lakini pia ya raundi hii hapa hivi tutegemee kuona tofauti gani na ile ambayo ilianza.
Temu hii hapa. Da tumejipanga sana.
Kuna vitu tofauti ni vingi sana ndani mle. Ukiachana na ile ya mwaka jana, ya temu hii utakuwepo na wasanii kibao ambao watatoka sehemu mbalimbali, kanga moja watakuwepo. Na maana tumejiandaa pakubwa sana.
Au sio? E bwana, kama mpenzi wa burudani au sio, nadhani umesikia unyama ambao umeandaliwa siku yenyewe. Itakuwa ni siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 4, siku yenyewe ya Pasaka, na ndo siku ambayo kita happen ndani ya Mangela, au sio? Mimi nakubali sana, sauti sana, lakini pia naenda kupiga story sasa na yule mwana ambaye yupo kwenye ile crew ya Wasafi, lakini pia tunashangaa kwa nini leo kaamua kuja kusupport King Kiba Fans, au sio? Bwana, mambo vipi?
Bwana mzuka kabisa.
Kama kawaida, au sio?
Moja kwa moja. Safi kabisa.
Bwana, sisi tunahitaji kujua tu ni sababu gani wewe ambayo imekufanya bana upo kwenye crew ya Wasafi, lakini pia umeamua kuja kuisupport King Kiba Fans.
Yaani moja kwa moja kabisa. Hii yote ni damu yangu ambayo iko Kings, lakini mimi niko Wasafi. Kwa hiyo mimi imenipelekea kwa support yao kwa sababu sisi bana ni wa baba mmoja ila mama tofauti. Ndio maana imenipelekea paka hawa mimi nikabidi ni wasupport kwa namna moja au nyingine kwa sababu tu hizi ni damu zangu. Yeah.
Kikawaida bana, King Kiba Fans na mafans pia wa WCB bana, kuna kuwaga na ugomvi fulani hivi. Yaani nyie imewezekanaje sasa nyie kuwepo kwa pamoja?
Yaani hao ni washabiki. Sawa, lakini tukija kwenye damu bana, hizi ni damu zangu sana. Ndio maana imenipelekea mimi paka kusupport hichi kitu kwa sababu bana hizi damu kabisa kabisa.
Nakubali sana mzee wangu. Lakini pia bana, nikirudi kwa CEO, au sio, aliyeandaa party ya King Kiba Fans. Bana, labda utuambie tu bana, kwenye party yako wewe, upande wa maandalizi nini na nini, kuna watu ambao wamekusapoti au umefanya wewe mwenyewe? Unyama wote umeusimamia mwenyewe?
Hapana, shughuli nzuri ni kwa ajili ya kuchukua mawazo kwa kila mmoja kwa ajili ya kusapoti sherehe au party. Lakini pia napenda kuwajuza waandaji wa party zingine. Sisi tunafanya party sio kwa ajili ya beef, kwamba mimi ni msafi, mimi ni black and white, mimi ni King Kiba. Anapokosea mwenzako, we pita pale pale, sio unaanza kupondea party ya mwenzako. Hicho kitu ambacho kinaboa na kutengeneza beef. Kwa sababu ukija kuangalia hata Ally Kiba na Mondi wote ni watu wa Kigoma, hawana beef lolote lile, lakini sisi mashabiki ndio tunakuwa na beef. Mimi kama Kings Kiba Fans Party, kuna wadhamini ambao wamejitokeza, kuna Sani Kuku, kuna Lei fundi simu, kuna Ambrose, kuna Elisha Mapambo, kuna Beni, ambapo unaweza kushangaa kwamba leo hii Beni ameandaa Valentine Day, ana support Kings, amekuwa mdhamini. Ni jambo la kushangaza. Kumbe sisi hatupaswi kujenga chuki na waandaaji wa show, japo sisi tunatakiwa tusapotiane kwa kila hali, ila anapokuferi mwenzako ndio unapotakiwa wewe uchukulie changamoto kwamba Wasafi waliferi hapa, Black and White waliferi hapa, Kings waliferi hapa, basi mimi naandaaje ili kuwazidi wale? Sio mwenzako anaandaa party, wewe ndio unakuwa sehemu ya kumtukania. Haileti maana yote ile. Kwa hiyo mimi nachoomba kuwaomba wapenzi wa burudani, Kings Kiba Fans ni mkesho wa Pasaka tarehe 16. Mambo yatakuwa ni mengi. Yaani 5,000 aliyoitoa ataona kama vile imeibiwa. Maana mambo yatakuwa ni mengi. Ila anapenda kuwakumbusha kulingana na muda wa serikali, watu wajitahidi kuwahi. Maana tutakuwa na wasanii zaidi ya 10. Usiangalie hao tulio post, tutakuwa na wasanii wengi mno kutoka Mwanza, Geita, Kahama na Sengerema hapa hapa nyumbani. Kadri tunavyoendelea kufanya tutajitahidi. Ipo siku utashangaa Beni Kings wameandaa, wameleta msanii tayari pale, ule ni umoja.
Wameungana.
Wasafi, Beni, Kings wameleta msanii tayari pale ni nini? Kwa hiyo mimi nachowashauri tunaoandaa party wote tusijenge chuki. Tuandae party kuangalia kwamba madhaifu ya mwenzangu alipoishia ni wapi, mimi naferi wapi au mimi nafaulu wapi. Sio mwenzako anaandaa party unakuwa mtu wa kuanza kuichunguza. Hatutaenda kwa sababu sisi wote ni vijana.
Kubali sana. E bwana, hiyo itapendeza sana kama wakiungana Wasafi, King Kiba fans, lakini pia na Ben Entertainment, afu wakaja kutudondoshea msanii au kutufanyia bonge la show hapa wilayani Sengerema. Mimi nakubali sana na nilikuwa napiga story na CEO, lakini pia yuko na watu ambao wamemsupport kwa ajili ya kuiandaa ile party ya King Kiba fans, au sio? E bwana, mimi ni Kirigo 24 Mwamba Magharibi, mwisho wa leli, lakini pia unaweza kuzama YouTube kwa subscribe channel yetu ya Ngoko TV. Nakubali sana, unyama ni mwingi. Nyuma ya kamera amesimama director Medad. Shout sana.